Wahubiri, unaposikiza nyimbo pia unapata neno hapo. Kuna nyimbo ambazo ni za kutukuza Mungu, na pia hata ukienda kwa baa utapata pia huko kuna nyimbo, lakini zile sisi tunaimba hapa ni za kutukuza Mungu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa. Wote pamoja. Okay, twende. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, yote chini haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, yote chini haki yake, sina hofu mbele zake. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa. Namshukuru Yesu kwa wokovu, namshukuru kwa kunitakasa, kwa
Basi tumeshukuru kwa wimbo mzuri, wimbo wa waimbaji wameimba ya kwamba wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametutakaza. Sijui ukikaa peke yako unashukuru nini? Watu wanashukuru sababu kuna mwenye alimsaidia kufanya uovu. Lakini laiti ungalijua ungeshukuru Mwenyezi Mungu maana anakufanya uwe mtakatifu. Hilo ni jambo la maana. Kwa hivyo tunaenda kufungua kipindi cha kwanza, mnenaji wa kwanza aweze kuingia mbele, aweze kutufunza. Naomba muwe kuwe wasikivu wazuri na msikuwe mnamruhusu shetani akiwa akileta disturbance. Unajua shetani akikuwekea mtego, hauwezi jua ni mtego umewekewa. Utakuwa unagawa akili yako ujue ya kwamba unaendelea kupotea. Kwa hivyo unajifunza uwe mwanafunzi mzuri katika darasa la Kristo, ili ya kwamba hata uko na nafasi ya kuuliza swali. Unajua hata shuleni mwalimu mzuri alikuwa anapenda mwanafunzi mwenye anauliza swali, ili ya kwamba anajua mwanafunzi alikuwa na hamu ya kufahamu na kujua. Mwanafunzi mzuri. Msomaji, nipe fungu niweze kumkaribisha mnenaji wa siku. Nipe Yohana 17:17.
Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli,
Ndiyo. Kristo akasema ya kwamba watu wa mitume wanastahili watakazwe katika kweli, maana neno la Kristo ndilo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Halo? Kristo anasema watakaze katika kweli, maana neno lako ndilo kweli. Hapa hatujakuja kujifunza siasa, maana siasa ni uongo tu. Tumekuja kujifunza kweli. Muwe wasikivu wema, mjifunze kweli, na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli.
Kweli.
Tunashukuru. Karibu mnenaji wa kwanza.
Basi ni asante kwa sababu ya nafasi hii na muda huu wa kujifunza neno la Mungu. Na leo juzi tumejifunza kuhusu mwana mpotevu na tukaona kila mmoja ana nafasi na fursa ya kuweza kumrudia Mungu. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani ama umetenda mambo gani, muda wa neema upo. Ningependa leo tuanze na kitabu cha Mhubiri 3:27. Mhubiri 3:27.
Nitasoma kitabu cha Mhubiri 3:17. Nikasema moyoni mwangu,
Pole pole pole, ni Mithali 3:27, samahani. Mithali 3:27.
3:27, kitabu ni cha Methali.
Ndio.
Inasema hivi: usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
Ndio maandiko yanatueleza ya kwamba usiwanyime watu haki yao yakiwa katika uwezo wa mkono wako kuweza kuyatekeleza. Ni kweli sisi Mungu ametupa uwezo wa kuleta habari njema sehemu hii, na ndiposa tukaona ni vyema tuweze kuwafikishia uwezo ambao tuko nao. Leo ningependa tuwaze maneno madogo tu ama tujifunze historia kidogo ya kanisa la Mungu, ijapokuwa tumefunzwa sana katika picha za unabii, lakini ningependa tusome maneno machache katika kitabu cha Ufunuo 13:11 hadi 15.
Kitabu cha Ufunuo 13:11 hadi 15.
Ndio.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye ifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiambia wakao juu ya nchi humfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, Hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wasujudio sanamu ya mnyama wauawe.
Ni asante sana. Dunia hii kuna matukio ambayo yako mbele zetu. Tumefunzwa kuhusu mnyama aliyeonekana akipanda kutoka juu ya nchi, ambaye alikuwa mfano wa mwanakondoo na alikuwa na pembe mbili. Mnyama huyu ambaye alikuwa mwanakondoo, tunajua mwanakondoo ni mpole. Mwanakondoo hana fujo. Lakini tunaambiwa na maandiko ya kwamba alinena kama joka. Leo ningependa kidogo tugusie kuhusu taifa la Marekani. Kwa sababu taifa hili la Marekani lilianza kazi vizuri, likawa na watu wa Mungu mpaka kwa pesa yao wakaandika in God we trust. Lakini tunaambiwa kumalizia kwao kuna kazi kubwa ambayo wanataka kuifanya. Kazi ya kufanya wanadamu waweze kuisujudu sanamu na mnyama. Kazi ya kuweza kusukuma wanadamu wote katika ulimwengu waweze kuwa na ibada moja. Hiyo ndiyo ajenda inayoendeshwa katika ulimwengu wetu. Kunataka kuwekwa mipango katika ulimwengu ili kila mwanadamu unapoambiwa tunaangalia right, tunaangalia wote right. Tukiambiwa ni left, tunaangalia left. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba, Biblia imeelezea ikasema ya kwamba katika mstari ule wa 12 ikasema, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, na naye afanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Hiyo nataka nikupea historia kidogo ambayo imenenwa katika unabii ndani ya Biblia. Tunaambiwa taifa hili la Marekani lilikuwa nzuri, lilikuwa inaabudu Mungu, na hata habari njema imetumika sana wa Marekani kuhubiri Injili. Lakini tunaambiwa kuna mahali ya Marekani ilifika ikanena kama joka. Joka ni shetani. Na ikafanya kazi yake yote kumrudishia mnyama aliyekuwa nyuma yake utawala, ndio aweze kufanya wote wakao juu ya nchi waweze kumsujudia. Tukirudi kwenye historia, tunajua Biblia nyingi tunazotumia ni King James. Iliweza kuchapishwa mwaka wa 1611. Biblia hii ya King James ilipokuja kwa lugha ya Kiingereza, watu wengi walianza kujisomea Biblia miaka hiyo ya 16. Walipoanza kujisomea Biblia miaka ile pale nyuma, hakukuwa kunaruhusiwa dini nyingine duniani isipokuwa Katoliki. Ungeenda kinyume na kanisa Katoliki, ulikuwa unauawa ama unafanyiwa njama, unaondolewa. Lakini ilipofika mwaka wa 1798, mtawala wa kanisa lile alipokuwa akitawala, alikuwa anatawala watu kimabavu. Hakukuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu. Lakini Mungu akaingilia kwa serikali ya France, ikaweza kusaidia kidogo, na wanadamu wakapata uhuru wa kuweza kuwa wanaabudu Mungu. Na ilipofika miaka ya 1800, tukaweza kupata watu waliokuwa wanaitwa Protestant. Ndio leo hii utasikia kuna makanisa ya Protestanti na kuna kanisa moja ambalo ni Katoliki. Protestanti ni makanisa yaliyoandamana ikapinga kanisa Katoliki. Kasema Katoliki hawafuati Biblia. Na waliposema haifuati Biblia na wakaleta fujo, wakatoa sababu tofauti tofauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 17 kuna maneno ambayo huwa yanaelezewa pale. Somoaji wangu nisomee Ufunuo 17 fungu lake la 9.
Kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 9.
Anzia pale fungu lake la kwanza. Tuendelee polepole mpaka fungu la 5 kwanza.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambao wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi Wamelevi kwa mvinyo wa usharati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya sambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usharati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ni asante sana. Tunaambiwa huyu mnyama aliyeweza kuonekana na katika kitabu hiki cha Ufunuo 17, tunaambiwa alikuwa na jina ambalo ni la siri. Tulifunzwa kuhusu mwanamke, tukaambiwa mwanamke ni kanisa. Kanisa hili ambalo nimetaja, tunaambiwa kwamba liliweza kuchukua ufalme wote wa dunia na kutaka kuweka dhana ndani mwao. Kama saa hii tunajua kwamba katika ulimwengu wote, nikasema kunataka kupitishwa sheria zitakazokuwa zinafuatwa na ulimwengu wote. Sheria hizi ndio tunaambiwa zinamkufuru Mwenyezi Mungu ama zinaenda kinyume cha Mungu. Tunajua kuna sheria nyingi ambazo zitaweza kupitishwa ambazo ni kinyume cha neno la Mungu. Na tunajua sheria ambazo zitatumika katika ulimwengu ni sheria za Warumi. Kwa sababu kabla Rumi haijakuwa kanisa, ilikuwa inaitwa Pagan Rome, haikuwa inashughulika na mambo ya dini. Lakini walipoongoka ama walipobadilika, wakaja katika dini na wakaweza kuwa bado wanaendelea na tamaduni zao. Kwa hivyo wamechanganya Biblia na tamaduni. Ndipo nikasema ilipofika miaka 1800 kukawa na Protestant, wakaona makosa yaliyokuwa yakifanyika kule kwenye lile kanisa. Wakasema kama ni ubatizo, Yesu alibatizwa kwa maji mengi pale mto Yordani. Wao hawafanyi jambo lile, ikawa wanaenda kinyume, ndiposa ukawa na makanisa mengi. Lakini sisi tunaambiwa ni lazima tuweze kueleza siri zote wakati wetu wa mwisho, ndio mtu asiweze kupotea aseme nilipotea kwa sababu sikuweza kusikia. Na tunaambiwa kuna mambo mengi yaliyoweza kufanyika kwa sababu utawala ule wa Kirumi ulianza miaka ya kama kanisa kutawala watu ulianza miaka ya 538, ukatawala miaka mingi hadi miaka ya 1798, ukawa umeweza kule wanadamu wengi wameweza kuingiwa na ile tabia. Wanasema ni Biblia, lakini yale mambo wanayoyafuata ni mila na desturi za watu. Kwa mfano kama leo tuko na dini tatu katika ulimwengu wetu. Tuko na dini ya Uislamu, tuko na dini ya Jumapili na tuko na dini ya Jumamosi. Dini hizi tatu lazima mbili hazifundishi ukweli. Dini moja ndio iko na ukweli wa Mungu. Dini hii ya Ijumaa ilianzishwa na Muhammad kule Uarabuni. Dini ya Jumamosi tunajua ilianza kule Israeli. Wanafuatilia sheria za Mungu na watu wote wanajua Sabato ni Jumamosi. Dini ya Jumapili zote zilianza na Warumi, ndio walikuwa na tabia ya ibada ya siku ya Jumapili. Kwa hivyo Mungu alipotaka kufunua nuru yake kwa watu wake na kufunua ukahaba ambao tumeambiwa jina hili ni la siri katika kitabu hicho cha Ufunuo 17, tusomee fungu la 5.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Ni asante sana. Tunaambiwa kuna jina ambalo liko na kanisa fulani, lakini jina hili ni la siri. Labda mtu aliye na hekima ndiye ana uwezo wa kuweza kutambua jina hili. Kwa sababu kitabu hicho cha Ufunuo tunaambiwa hapa ya kwamba jina hili la siri mwanadamu hangeweza kulitambua kama hayuko katika hali ya Roho wa Mungu. Nao Protestanti walipokuja na wakahama lile kanisa, wakasema watabatiza kwa maji mengi, wale wachungaji wao wataoa, na wakasema marekebisho watakayoweza kuyafanya katika dini. Ikafika mahali wakastarehe, wakawacha kuhubiri Injili. Wakawa nao, ndipo tunaambiwa huyu mama wa makahaba Wakawa nao wamerudia tabia ya mama yao mahala walipotoka. Hawakufanya maendelezo ya kuchunguza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Ama unatoka imani hii unakuwa unajua siri nyingine, unajua jambo lingine katika imani. Walipolala wengi hawakuendelea kusoma neno la Mungu, hawakuendelea kufanya matengenezo, na hawakuendelea kufanya yale ambayo wale walioleta mageuzi miaka ya 1800 walioweza kuyafanya. Kwa sababu wengi walioleta dini ya Uprotestanti, leo nataka nikuambie ya kwamba wengi walikuwa ni mapadri. Baada ya wao kusoma Biblia na wakaona yale mambo wanayofundisha watu, wakaona kuna mambo ambayo ni uongo wanaenda kufundisha watu. Tuko na watengenezaji wengi walioweza kuleta neno la Mungu ama nuru ya neno la Mungu, ambao walisoma neno na kufanya vile neno linavyosema. Tuko na watu kama Martin Luther, tuko na watu kama John Huss na wengine wengi waliojitolea wakafanya marekebisho, ijapokuwa kulikuwa na upinzani mkali na watu walikuwa wanauawa sana. Ungepinga dini fulani ulikuwa unahesabiwa kifo. Biblia hii yetu kutufikia mpaka leo tunakuwa na uhuru wa kusoma Biblia, kulimwagwa damu ya watu wengi. Ndio sisi tuwe na nafasi na uhuru wa kujisomea Biblia ama maandiko. Kwa hivyo leo ningependa tuweze kuona majina ya makufuru ambayo aliweza kuingia kwenye dini. Watu wakahama kwenye Katoliki wakajiita ni Protestant, lakini bado kuna mambo ambayo wamebaki nayo ya yule mnyama ama yule kahaba mkuu. Leo ningependa tuangalie jambo moja ama jambo ndogo ama mambo ambayo wale walioweza kubaki nayo. Kwa sababu nimekuambia katika historia, ama kama umeamini kwenye dini fulani, chunguza hata na historia pia. Uulize miaka ya 16th century kanisa lilikuwa wapi? Katika miaka ya Dark Ages kanisa lilikuwa wapi? Na leo tukabahatika nikawa na kitabu kimoja hapa kinachoitwa The Great Controversy. Kitabu hiki kinaelezea kuhusu jinsi kulivyokuwa wakati wa giza, jinsi watu walio wa Kristo wakifikiria wanafanyia Mungu kazi. Watu wa kanisa wakaenda wakaua watu waliokuwa wanapiga kanisa lao. Kwa sababu nimekwambia hiyo miaka ya giza, kiongozi wa kanisa hilo anayeitwa Pope alikuwa anaandikia watu barua, ukikataa kufanya vile kanisa linavyosema, ilikuwa inaitwa bull. Unaandikiwa kuuawa, unafungwa kwenye miti, unachomwa moto. Na dunia yetu tunaambiwa hapo ndipo sasa kunaenda kuelekea, kutawekwa sheria kali za dini. Juzi wametujaribu na corona, tukaambiwa kila mtu avae mask, sisi wote tukafunga makazi. Walikuwa wanafanya test kama dunia watu wanaweza wakatii, lakini jambo hilo haliko mbali. Leo hii tunaona baada ya Marekani ambayo tumeambiwa ni taifa litakalonena kama joka, limeangamiza taifa la Waislamu ambao walianza miaka ya 622 na utawala wao ulisimamishwa na wao baada ya kupiga Warumi. Na dunia ilipoendelea, Warumi wakaona hatutaweza kupiga wale Waislamu kwa njia ya vita, tuambiwe Wakristo waenda wakawavamie. Wakatumia Marekani, wakawapa pesa, wakaenda wakapiga Waislamu wote wakamaliza. Saa hii wamegeukia upande wa Asia, na tunajua majanga yatakayoweza kutokea hayatakuwa rahisi. Saa hii tunajua Russia inapigana na Ukraine jirani yake. Marekani inatumia jirani achokoze jirani, wanaanza vita. Tunajua saa hii wanapanga kupiga Uchina, wanatumia Taiwan jirani yake, lakini Mchina ni mpole kidogo. Wakimaliza pale, uchumi wa dunia yote utaweza kuharibika. Maneno hayo yote yako kwenye kitabu hiki kuhusu jinsi walivyofanya kazi. Na uchumi wa dunia ukiharibika, na sisi wote tulikataa mambo ya ukulima tukaja mijini tunategemea mataifa ya kigeni, tutakuwa na shida kubwa. Lakini watatoa suluhisho moja tu, watu watatoa pesa wapi? Hiyo ndio inasumbua dunia nzima. Hata leo marais wote wa dunia wako na mkutano pale kwa UN. Kwa sababu mnyama huyu kuna gari anatumia. Gari hili ningependa tuweze kulisoma kidogo, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba, hebu tusomee pale Ufunuo 13 fungu la 15.
Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 5.
15.
15.
Ndio.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiomsujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ni asante sana. Dunia yetu inaenda kupitisha sheria. Wafalme wote wa nchi wakiwa wamekaa, ujue hata Kenya hii yetu sio yule president unachagua anaendanga kutawala, hapana. Kuna misingi imewekwa na wale makatelo wa dunia nzima ambao ndio watakuwa wakiambiwa wewe president utafanya hii na hii na hii. Sasa tunaambiwa ile kazi kubwa ambayo wanataka kupanga iweze kufanyika katika ulimwengu ni kutia sanamu ya mnyama pumzi, ili wote wakao katika ulimwengu waweze kuiinamia. Je, sanamu ni nini? Sanamu ni kitu ambacho kinalinganishwa na kile kitu ambayo ni asili. Ukiingia katika Biblia, zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, Mungu aliweza kuzipanga kwa utaratibu na akaweza kuwapatia wanadamu ziweze kuwaongoza ili wasiingie kwenye mitego ya shetani. Lakini hizi amri 10 za Mungu zimechokorwa. Leo nataka nikupee homework kidogo. Uende katika bookshop ununue kitabu kimoja kinaitwa Catechism. Uende uangalie mahali kumeandikwa sheria za Mungu. Alafu ingia kwenye Biblia kitabu cha Kutoka 20, uende usome sheria za Mungu za Biblia na sheria za Mungu za Catechism. Utakuta mambo tofauti pale. Amri ya pili waliweza kuiondoa. Amri ya nne inayosema ikumbuke siku ya Sabato pia waliweza kuibadilisha, watu wote wakaambiwa pumzike siku ya Jumapili. Kwa hivyo sanamu ya mnyama ni siku ya Jumapili. Mungu naye alikuwa ameweka siku ya Sabato siku ya saba. Kwa hivyo kuna mabishano mawili ambayo yamewekwa kwenye ulimwengu. Wafalme wa nchi watakapokaa pamoja, watakuja na suluhisho moja la kutengeneza uchumi wa dunia. Watafanya wanadamu wote wafanye kazi siku 6, wapumzike siku moja. Na dunia mzima itakubali watu wote wapumzike siku ya Jumapili. Naye Mungu alikuwa amesema siku ya saba, siku ya Jumamosi. Hapo ndio vita itaweza kuanza. Baada ya vita vya ulimwengu kuisha, Waarabu wamechapwa, wamekubali. Waasia watapigwa, watakubali, kwa sababu hakuna taifa ambalo litakaloweza kupigana na Marekani. Marekani ndio inaenda kumaliza unabii katika ulimwengu wetu. Baada ya kumaliza zile vita za kimwili, wataingilia vita za kiroho, kushurutisha wanadamu kwenda katika ibada. Na ibada itakayoweza kusimamisha, nikakwambia, ni siku ya Jumapili, watu wote waende kanisani. Biblia imesema wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, watawekewa sheria ambayo itakuwa ndio sheria ya dunia mzima, na ukikataa unauawa. Kunaandikwa katika kitabu cha Yohana 16, somea 10 kuanzia 1 na 2, usikie jinsi itakavyofanyika.
Kitabu cha Yohana 16:1. Maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa.
Ndio. Endelea.
Watawatenga na masinagogi,
Watawatenga na masinagogi.
na saa yaja atakapodhania kila mtu auawe
Naam. Saa yaja atakayedhania kila mtu anayeua wale watu ambao wanakataana na sheria za ulimwengu
ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Mitume waliposimama na ukweli wa Mwenyezi Mungu walikibishwa na watu waliokuwa wa kanisa. Hivi karibu utaona matukio yakitokea, watu wanaoenda makanisani wakitafuta watu wengine wanaopinga imani zao. Kwa hivyo kutakuwa ni wakati mgumu sana.
Kwa wale ambao wanaompenda Mungu. Lakini maandiko inapowatia moyo inasema ya kwamba inabidi tuingie katika ufalme wa Mungu kwa kupitia shida nyingi. Kwa hivyo hatutaweza kustaajabu kwa sababu tumewafikishia ripoti ya kwamba dunia yetu mipango ambayo ipo ni kutafuta jinsi ambavyo wanadamu wote katika ulimwengu watakuwa na kiongozi mmoja. Somea hiyo Ufunuo 17. Ufunuo 17, tusomee mstari wa 17.
Kitabu cha Ufunuo 17:17.
Ndio.
Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake,
Maana Mungu ametia mioyo ya wanadamu ambao ni viongozi makatero wa ulimwengu wafanye shauri lake wakati dunia itakapokaribia kufika mwisho.
na kufanya shauri moja,
Na dunia nzima inatafuta kufanya shauri moja
na kumpa yule mnyama ufalme wao,
na kumpa yule mnyama ambaye tumeambiwa mnyama ni mtu ambaye ana tabia si ya Mungu, anajifanya yeye anampenda Mungu lakini ana tabia ya kichini chini ambayo si ya Mungu.
hata maneno ya Mungu yatimizwe.
Wampe ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe. Dunia hii yetu ya leo inatafutiwa kiongozi mmoja atakayekuwa anaongoza dunia. Baada ya kuwa na shida nyingi na matatizo mengi, hii dunia inatafutiwa kiongozi ambaye ni muasi. Kiongozi huyu anayetafutwa, hebu tusomee Mathayo 23, twende pale Mathayo 23, fungu lake ni la 23:9.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba wenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
aliye wa mbinguni. Wala msiite viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja,
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
naye ndiye Kristo.
Dunia hii ya leo tunaenda kuletewa kiongozi mmoja ambaye atakuwa anaitwa Baba, na wataongeza jina lingine, watamuita Baba Mtakatifu. Na katika dini yao hawa Warumi walipokataa neno la Mungu, hata wale wanaowachunga kanisani hawaiti wachungaji, wanaoitwa father. Father ni Kiingereza, maana yake ni baba. Ndivyo wanayotu wanawaita kwa Kiingereza. Lakini tunaambiwa kwamba wanadamu wote wataingia chini ya uongozi wa yule kiongozi ambaye atawaelekeza katika njia za upotevu. Watu hawataweza kujisomea na kujua siri za Mungu. Kwa sababu tumeambiwa atatumia viongozi wa nchi, atatumia wakubwa waweze kuwagandamiza wanadamu na waweze kufanya yaliyo machukizo mbele za Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa ni lazima tuweze kujitahadhari, kwa sababu ujumbe wetu wa mwisho katika kitabu cha Ufunuo 14, ujumbe ambao Mungu anatuma uweze kuonya dunia. Ufunuo 14 anzia pale fungu la 9 hadi 12.
Inasema hivi kitabu cha Ufunuo 14:12.
Ufunuo 14 anzia 9 hadi 12.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokee chapa ya jina lake. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ni asante sana. Mitume walipoambiwa na Yesu waende wakahubiri dunia mzima, usifikirie walikuwa na kazi rahisi. Walikuwa naenda wanahubiria watu yule kijana aliyezaliwa na Mariamu na Yusufu ni mwana wa Mungu. Haikuwa kazi rahisi kuconvince watu wa kizazi kile, mtoto aliyemjua, mtoto aliyelelewa kijiji chao anaweza akawa ni mwana wa Mungu. Sisi nasi wakati wetu wa mwisho Tumepewa ujumbe wa malaika watatu, kumsujudu mnyama na sanamu yake. Mnyama tukajua ni mtu anayejifanya ni mtakatifu sana, lakini hana tabia ya Mungu. Ukimpima na Biblia, unakuta ubatizo wake ni badia. Unakuta majina anayopewa viongozi wake hayapo kwa Biblia. Some kitabu cha Waefeso 4 fungu la 10. Tusikie majina ya watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Yesu aliweza kuyapeana. Waefeso 4:10.
Inasema, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Tunaambiwa katika kanisa la Mungu utakuta kuna mitume,
na wengine kuwa manabii,
utakuta katika kanisa la Mungu kuna manabii, utakuta katika kanisa la kweli kuna wainjilisti, utakuta kuna kipawa cha uchungaji na utakuta kuna walimu.
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Kwa Biblia hutakuta fadha, hutakuta jina Pope kwa Biblia. Hayo ni majina ambayo hayako kwenye maandiko, lakini wale wanaoyatumia wanajifanya kwamba wanamjua Mungu sana. Tunaambiwa wanapita kichini, lakini katika kweli ya Mungu hawapo. Na ndio wenye siku ya Jumapili. Kuna wakati mmoja aliyekufa aliyekuwa anaitwa Pope John Paul wa pili alisema Sunday is our mark. Ati ya kwamba ukitaka kujua Mkatoliki utamjua na kwenda kanisani siku ya Jumapili. Ukitaka kujua Mkristo wa kweli atakuwa anatii amri ya 4, anaenda kanisani siku ya Jumamosi. Ukitaka kujua Muislamu utamjua siku ya Ijumaa, anaenda msikitini. Ibada ni tatu, makanisa ni matatu. Na hata Yesu aliposhikwa akaangikwa msalabani, si wezi walikosa, aliangikwa na waezi wawili na yeye akawekwa katikati yao. Na ilikuwa ni unabii ambao uliweza kutimia. Na ukiambia hata mtoto mdogo nionyeshe Yesu aliwekwa wapi, atakuonyesha pale katikati. Kwa hivyo tunaambiwa siku zijazo dunia yetu inaletewa sheria ya kuabudu siku moja. Ni kweli wataweza kufaulu, lakini nao kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka mbele zao. Tusome kwenye kitabu cha Mathayo 24:6. Tusikie yale mambo yatakayopata mataifa yale yatakayosaidia mnyama kuweza kusimamisha sanamu yake.
Kitabu cha Mathayo 24:6.
Ndio.
Nanyi mtasikia habari za vita
Tutasikia habari za vita, na ni kweli tunazisikia.
na matetesi ya vita.
Tutasikia watu wanatiwa wasiwasi ati mkitenda jambo fulani tutawatumia wanajeshi wetu.
Angalieni musitishwe, maana hayo hayana budi kutukia,
Angalieni, msitishwe, ule mwisho bado. Mambo haya ya vita na sarakasi zote katika ulimwengu yatatukia,
lakini ule mwisho bado.
lakini ule mwisho bado. Endelea hapo chini kidogo.
7.
7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa,
Taifa linaondoka kupigana na taifa, tunayaona.
na ufalme kupigana na ufalme.
Hata ufalme utaondoka kupigana na ufalme.
Kutakuwa na njaa
Kutakuwa na njaa. Saa hii kila mahali watu wanalia kuna njaa, na bado
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Wacha nikuibie siri leo. Kama kuna kitu Mungu atatumia wanadamu waweza kuona ni kweli kuna Mungu. Kwa sababu kuna wasomi wamesoma mpaka wanasema hakuna Mungu. Kuna wasomi wamesoma mpaka wameanza kumkosoa Mungu. Yale majina ya makufuru. Kwa mfano, kama mwanadamu kusema siku inaanza saa 6 ya usiku, huo ni uongo mtupu. Ni muda hakuna, ningekusomea kwenye maandiko. Siku inaanzanga wakati jua linatua pale milimani, siku inaisha. Ukiona kanisa lolote ambalo linaruka mwaka saa 6 ya usiku ama mchana, ati wanaenda kuruka mwaka, wanaenda kuruka saa 6 ya usiku kule ndani, huyo si Mungu wa Biblia. Hiyo ni masomo iliyoletwa na wanadamu ili waweze kufanya kinyume cha Mungu. Ukiona kanisa lolote, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba huyu mwanamke ambaye ni kahaba, ambaye ako na majina ya makufuru, ako na watoto wake. Nikasema ikiwa hatutaweza kusikia Injili, Mungu atatumia ubaji. Mungu atatutumia matetemeko ya nchi.
Nataka nikupee siri moja. Utakaposikia siku moja Marekani kumekumbwa na tetemeko la ardhi, jua Yesu ako mlangoni. Kwa sababu baada ya vituko vyote wanavyofanyia mataifa mengine, wakitaka kuinua taifa la Warumi waturudishie ile Roman Empire iliyokuwa inatawala miaka ya zamani kwa mabavu, wanataka warudishie huo uwezo kupitia kwa kanisa na wapee yule kiongozi ambaye anajiita Baba Mtakatifu aweze kuwa yeye ndiye anasimamia dunia mzima. Sasa yeye ndiye chairman wa climate change. Lakini ujue ya kwamba huwezi kuwa kiongozi wa dini tena uende ukafuate mambo ya ulimwengu. Na imani ambayo imewekwa watu duniani ni ya kwamba tukipanda miti ijae kila mahali kutakuwa kunanyesha. Wanafundisha ya kwamba mvua inaletwa na miti, ambapo ni uongo. Mvua inaletwa na Mungu. Kuna malaika ambaye anasimamia upande wa mvua. Yeye ndiye analeta hiyo mvua inanyesha katika nchi. Lakini mipango ambayo inapangwa katika ulimwengu, kwa sababu ule utawala wa Warumi uliweza kuanguka, wakabaki wanatawala kichini kupitia kanisa na wanatumia Biblia kwa njia ya uongo. Kuna jambo moja ambalo wanataka kutumia waweze kuhadaa ulimwengu. Katika kitabu cha Ufunuo 17 tusomee fungu lake la 9.
Kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 9.
Ndio.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa kwa muda mchache.
Endelea. Ni asante sana. Tunaambiwa hili wataweza kutumia uwezo wa kiserikali. Na inasemekana sana sana hii G7 ndio itaweza kusaidia sana Warumi waweze kurudisha ufalme wao, waweze kutawala watu. Na huwezi ukatawala watu ambao wanajiweza, utatawala watu ambao wako na shida nyingi na matatizo mengi. Kwa hivyo tunaambiwa ni lazima tuweze kujua siri za Mungu na tujue njia zake. Tunaambiwa kuna watoto wa huyu mama nao kuna jambo moja ambalo wameweza kulichukua ambalo pia ni kinyume cha maandiko. Katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 7 tusomee pale msomaji.
20 fungu la 7 Kutoka.
Ndio. Kitabu cha Kutoka 20 fungu la 7. Tumeona yule mama kahaba, yeye ameharibu sheria za Mungu, haswa sheria ya pili aliweza kuiondoa. Na nikapea watu homework, Catechism, amri za Mungu. Enda chunguza na Biblia kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 1 ulinganishe, utaona makosa mahala ipo.
Kutoka 20:7.
Ndio.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ni asante sana. Protestant walipotoka kwenye Uprotestanti wakasema wameokoka, kuna jambo moja nao mzigo walioweza kuubeba wa kuharibu sheria za Mungu. Leo hii si ajabu unapokutana na mtu ambaye ni Mkristo mwenzako anakusalimia Bwana Yesu asifiwe barabarani. Amri hii ya nne imesema Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Jina la Mungu haliwezi likawa salamu. Ukikutana na mtu ambaye ameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya siasa, Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yakija hata uita huyo Yesu, wanashindwa huyu mtu anacheza ama ni ile jina amezoea kutaja taja. Kitabu cha Mithali huwa kinasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Kwa hivyo hili jina la Yesu ama jina la Bwana likawa nalo limeingia kwenye huwa hawa Protestanti na ikawa ni uovu, wakalichukulia visivyo. Wakasema ya kwamba unapotoa ushuhuda lazima utaje jina la Bwana, na ushuhuda wao ikawa ni salamu, ambapo ni kinyume cha neno la Mungu. Katika maandiko matakatifu, tunaporudi katika neno la Mungu linalohusu ushuhuda, Tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Somea msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8.
Ndio.
Lakini mtapokea nguvu hakisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndio. Ni asante sana. Tunaambiwa kwamba wanafunzi wa Kristo walipokuwa wanawachiwa kazi na Yesu Kristo, katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 1:8 wameambia kwamba mkitakapopokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu. Ushuhuda wa kweli wa Mkristo wa kweli ni unapokuta mtenda dhambi unamfundisha Injili. Huo ndio ushuhuda. Lakini ushuhuda wa kutoa roho ya mtu, mimi naenda najipima na mhubiri mwenzangu. Namwambia mhubiri mwenzangu, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nampenda Yesu sana, hata tangu nilipookoka sijasikia kurudi nyuma. Sijaona jambo lote ambalo litaweza kunitaabisha. Nimebarikiwa na hii na hii na hii. Huo sio ushuhuda wa kweli. Hilo ni jambo moja linadhihirisha ya kwamba unapofanya jambo lile umekuwa mtoto wa yule kahaba. Leo hii ndio unaona watu wengi hawahubiri, wanaambia watu twende kanisa letu. Watu wakienda kanisa lao hawana yale mabadiliko ya kuachana na dhambi kwa sababu hawahubiriwi. Kwa hivyo wanafunzi wakaambia kwamba ushuhuda watautoa wa Yesu Kristo mpaka mwisho wa nchi. Nikasema ya kwamba ushuhuda ni kumwendea mtu ambaye hajamjua Kristo, umwelezee uzuri wa Kristo aweze kumgeukia Kristo. Ndiposa nikakwambia leo utaweza kukufundisha dhambi na makosa inayofanywa na watu wanaojiita Wakristo katika kizazi hiki chetu. Msomaji wangu nisomee kitabu cha Isaia 8:20.
Kitabu cha Isaia 8 fungu la 20 inasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda,
Ndio. Na waende kwa sheria na ushuhuda,
ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili,
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwao hawa hapana asubuhi.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Tunaambia kwamba Mkristo wa kweli lazima aende kwa mambo mawili, sheria na ushuhuda. Nikasema ushuhuda si ule wa kusema Bwana asifiwe, unampenda Yesu, la. Mitume walipoambiwa watakuwa mashahidi wa Kristo, waliambiwa watahubiri mpaka mwisho wa nchi. Ushuhuda ni kumkuta mtu ambaye hajui Kristo, unamwelezea uzuri wa Kristo mpaka anabadilika, anampenda huyo Kristo. Huo ndio ushuhuda ulio wa kweli. Soma kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 12.
Kitabu cha Mathayo 24:12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Tunaambiwa ulimwengu wetu, kwa sababu maasi yatazidi kuongezeka, watu wengi watakosa upendo. Tunajua Mungu ni upendo, na ikiwa unampenda mwenzako na wewe ni Mkristo, lazima utafanya juu chini uweze kumjulisha siri za Kristo, ndio yule mwanadamu aweze kupokea wokovu. Lakini kama humpendi mwenzako, huwezi ukamhubiria, huwezi ukampa siri za Kristo. Ataishi. Ukikutana na Mkristo mwenzako unamsalimia Bwana asifiwe, lakini ukikutana na watu wa kawaida unawasalimia salamu za kawaida. Lakini Mkristo wa kweli lazima aweze kutoa ushuhuda wa kweli. Na tunaambia hapa ya kwamba, somea fungu la Mathayo 24, somea 14.
Kitabu cha Mathayo 24:14 tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndio. Ni asante sana. Maandiko yanasema ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa yote kuwa ushuhuda.
Ushuhuda ni Injili. Lakini hii ya kutaja jina la Yesu kimzaha, hiyo hapana. Kwa Wakristo haitapatikana. Labda atumie jina la Yesu unapoponya mtu, unapomwombea. Labda utumie jina la Yesu unapohubiri. Lakini si kila mahali salamu unasema ni ushuhuda unatoa, unataja jina la Bwana. Wazee wa zamani walikuwa wanatupatia mfano ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anachunga kondoo, na alipokuwa kule msituni anapanda juu ya mti, anapiga nduru, anasema chui amekuja. Watu wanakimbia kijiji mzima, wana kijana anawaambia nilikuwa nacheza tu. Watu wanarudi nyumbani. Akikakaa akienda kuchunga, anapanda juu ya miti, anasema chui anakula mbuzi. Watu wanapokimbia wanawaambia hapana, nilikuwa tu nacheza, hakuna chui ambaye anakula mbuzi. Lakini ikafika wakati ikakuja ule chui wa ukweli. Kijana akapiga nduru, ni salamu sokoni. Ukifanya siasa, Bwana asifiwe, salamu sokoni. Siku moja utakuwa na shida, umuite huyo Yesu, atafikiria tu kuliko atume malaika zake ya kwamba akuja kukusaidia, atafikiria ni vile umezoea kumuita Yesu. Kwa hivyo tukasema tusije tukatumia jina la Yesu kama salamu. Tutumie jina la Yesu mahala ambapo panafaa, mahala ambapo panastahili. Na kama ni kutoa ushuhuda, ushuhuda ni kuhubiria watenda dhambi, tuwafikie mahala walipo waweze kumgeukia Kristo. Katika kitabu cha Wakorintho, Paulo aliweza kuonyeshwa jambo lile. Wakorintho wa pili 10 pale 12.
Wakorintho 10:12.
Kama una karatasi na kalamu uweze kuandika.
Kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao
Kwa kuwa Paulo anasema yeye hajihesabu pamoja na baadhi yao
wanaojisifu wenyewe,
mtu anayejisifu mwenyewe.
wala kujilinganisha nao,
Wala Wakristo wa kweli hatutajilinganisha na wale watu wanaojisifu wenyewe.
bali wao wenyewe,
Lakini wale watu ambao wanajisifu wenyewe, wenyewe kwa wenyewe,
wakijipima nafsi zao,
mtu anapokutana na mshiriki mwenzake anajipima nafsi yake, anajipima na Mkristo mwenzake, kwa sababu ni wasafi, wanasemana salamu ni Bwana asifiwe.
na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao,
Ati unapokutana na Mkristo mwenzako unajipima na yeye, unamwambia mimi nimeokoka, napenda Yesu. Unakataa kuendea wale walio gizani, tunaambiwa wewe huna akili.
hawana akili.
Kwa hivyo tunaambiwa hapa ya kwamba ikiwa utakataa mwito ulio kazi uliopewa na Yesu kwenda kuwahubiri walio gizani, inakuwa kazi yako ni kusalimiana wewe na Mkristo mwenzako ambaye ameamini Bwana asifiwe na mpenda Yesu. Unajipima na Mkristo mwenzako. Paulo anasema wewe huna akili. Ndivyo maandiko ambavyo yameweza kusema ama kuwaita wale watu, kwa sababu mtu aliye na akili ni yule anayejitoa kufanya ile kazi ambayo amepewa. Hiyo ndio atakayoweza kupewa nayo mshahara. Kama umeweza kubadilika, umeweza kuokoka, waendee watenda dhambi, waelezee habari za Yesu. Huo ndio ushuhuda wa kweli. Teremka pale chini, nasema nini? Mstari wake wa Wakorintho wa pili 10 fungu lake la 18.
14 nasema hivi, maana mtu mwenye kukubaliwa si yeye ajisifuye, bali asifiwe na Bwana.
Ndio.
Asifiaye na Bwana.
Sikia maneno ya maana. Ikiwa umeokoka kweli kweli, hutakuja kutuambia sisi wewe umeokoka. Biblia inasema mtu ambaye amekubaliwa si yeye ajisifuye, lakini ni yeye anayesifiwa na Bwana. Kwa hivyo ukiokoka, huna haja ya kuja kututangazia umeokoka. Kwa matendo yako tunaweza kukuelezea fulani ulibadilika siku hizi. Siku hizi si kama zamani. Na ukitaka kujua lile ninalokuambia ni ukweli, some kitabu cha Injili ya Yohana 3:8. Injili ya Yohana 3 fungu lake la 8.
Injili ya Yohana.
3 mstari wake wa 4 nasema hivi: upepo uvuma upendako,
Ndio. Maandiko yanasema wakati upepo unapovuma unavuma upendako.
na sauti yake waisikia,
Kila mmoja huwa anasikia upepo umevuma na unasikia sauti ya ule upepo.
lakini hujui
Lakini hakuna mwanadamu anayejua upepo unatokanga wapi ama upepo unakwenda pande gani.
unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu
Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
aliyezaliwa kwa Roho.
Asante sana msomaji. Tunaambiwa maandiko pale katika Wakorintho imetuambia kwamba mtu aliyekubaliwa na Bwana si yeye anayejisifu. Yesu akamwambia Nikodemo ya kwamba upepo unafananishwa na kazi inayofanywa na Roho wa Mungu. Hakuna mtu anaweza akachora upepo katika ulimwengu. Sijawahi ona. Nikwambia ukuje hapa unichoree upepo. Hivyo ndivyo Mkristo halisi alivyo. Lakini unapoambiwa uchore upepo, utachora miti ikiwa imeinama, utasema kuna upepo. Kwa hivyo kile kinaonekana kwa upepo ni matendo ya upepo. Mtu ambaye naye ameokoka ako na Roho wa Mungu, kile kitakachoweza kuonekana ndani mwake ni matendo anayoyatenda yataweza kumshuhudia yeye ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo nikasema watoto wa kahaba mkuu ukikutana nao sokoni watakusalimia Bwana asifiwe. Kila mahala jina la Yesu litakuwa ni salamu. Lakini Wakristo halisi hawatataja jina la Bwana pasipo sababu. Msomaji wangu, rudia hiyo kitabu cha Kutoka 20 fungu la 7. Ndio wale wameingia wajue tunazungumzia nini. Kutoka 20 fungu lake la 7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ni asante sana. Tukasema ya kwamba haifai jina la Yesu liwe ni salamu. Unapotoa ushuhuda, kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 8 kikasema ya kwamba wa mitume waliweza kutuma ulimwengu wote wakapeleka ushuhuda wa Yesu. Je, kama ushuhuda ungekuwa ni huu unaotolewa siku zetu, Petro na Yohana wangekaa chini waanze kushuhudiana na injili haingetembea mahala popote. Lakini ushuhuda wako tukaambiwa ya kwamba ni upeleke injili, neno la Kristo, ulipeleke huko gizani kwa watu ambao hawajamjua Kristo. Huo ndio ushuhuda wa kweli. Na tukaambiwa ikiwa utaendelea kufanya jambo lile, unakuta mtu ambaye ameokoka, mnaanza kujipima vile mumeokoka, maandiko yakasema huna akili. Somea kitabu cha Mithali. Mithali 27:2.
Kitabu cha Mithali 27:2.
Ndio.
Mwingine na akusifu, wala si kwa kinywa chako mwenyewe.
Mwingine na akusifu, wala si wewe mwenyewe ukuje utuambie umeokoka.
Mtu mgeni,
Mtu mgeni ndiye atakayesema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni wa Kristo.
wala si midomo yako wewe.
Lakini si wewe midomo yako kila saa unatuambia jinsi umeokoka. Wale watu ambao wako nje yako ndio watajua tabia yako. Hata siku hizi unasikia wanadamu wakisema siku hizi pastor ni wakora. Kwa nini? Wanaangalia matendo na mienendo yao, wanajua hawa watu kulingana na Biblia si wazuri. Lakini yule aliye na tabia ya Kristo, tukaambiwa si yeye anayeenda kujisifu ama kujishuhudia, ni yule anayeshuhudiwa na Kristo. Lakini kuna mtihani unakuja ambao nimeweza kuwaelezea. Sheria inakuja kupitishwa ulimwenguni. Watu wote waweza kuabudu siku moja. Lakini kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, utafuata mnyama. Kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, utasema heri nife, kwa sababu hata nikiishi kwenye ulimwengu huu bado nitakufa na niweze kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo tunafunzwa ya kwamba sheria ambayo inaenda kuwekwa kwenye ulimwengu ya Jumapili, matendo yanayotendwa na makanisa siku hizi kinyume na Kristo hayataweza kutusaidia. Kile kitakachoweza kutusaidia ni kila mmoja wetu kusimama na imeandikwa. Nikienda kumalizia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13:12. Wakorintho wa pili 13 fungu lake la 12.
Inasema hivi 12.
Salamieneni kwa busu takatifu.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Watakatifu wote wawasalimu.
Watakatifu wote wawasalimu. Hii ndiyo salamu ya Wakristo. Nikasema salamu za Wakristo si zile za barabarani. Bwana asifiwe. Unataja Yesu sokoni, kila mahali bila nidhamu, utahukumiwa. Lakini kama ni ukweli una Mkristo mwenzako ambaye unamuenzi, ambaye ana tabia ya Mungu, tumeambiwa tusalimiane kwa busu takatifu. Kwa sababu unaweza ukauliza mhubiri swali, umetuambia tusitaje jina la Bwana sokoni tukisalimiana na watu, tutasalimianaje? Kwa sababu huwezi ukahubiria mtu wachana na hiki na umpei jambo lingine la kufanya ambalo linastahili. Nikasema Mkristo wa kweli inafaa asalimiane kwa busu takatifu. Na ikiwa busu takatifu itakushinda kuliko kutaja jina la Yesu, somea waraka wa 3 wa Yohana 1:15. Tukimalizia waraka wa kwanza wa 3 wa Yohana
3.
fungu la 15.
Amani kwako, rafiki zetu wakusalimu.
Amani kwako rafiki zetu wa kusalimu.
Wasalimu hawa rafiki zetu,
Wasalimu hao rafiki zetu.
kila mtu kwa jina lake.
Kila mtu asalimiwe kwa jina lake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa desturi ya Wakristo. Ukikutana na mtu mrefu mwambie mrefu hujambo. Ukikutana na rasta mwambie rasta habari yako. Ama mwambie shalom, amani. Lakini usithubutu kutaja jina la Yesu kama jinsi unavyotaka kila siku unalitaja bila sababu. Utaje jina la Yesu kukiwa na sababu. Nikakwambia utaita Yesu hataitika kwa sababu atafikiria ni ile mchezo yako ya salamu. Kila saa unaitaita Yesu bila sababu. Ukisalimiana ni Yesu. Maziwa ikienda kuchemuka imwagike unaita Yesu. Je, mapepo yatakapokuja utaenda wapi? Na tumeambiwa jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Wewe unalikimbilia kwa pasipo sababu. Kwa hivyo nikasema ukitaka kusalimiana, salimia watu kwa busu takatifu, ama salimia watu kwa majina yao, ndio utoke kwenye hatari ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu tunaambiwa kwamba Mungu ataleta kwenye hukumu kila kazi ya mwanadamu ambayo ni kinyume cha neno la Mungu. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu tujue mambo haya ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa watumishi wake. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:5-7.
Kumbukumbu la Torati 4:5-7. Angalieni,
Mungu anawaambia wana wa Israeli, angalieni,
nimewafundisha amri na hukumu,
nimewafundisha amri na hukumu,
vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru,
vile vile kama Bwana, kama vile Mungu wangu alivyokuwa ameamuru Musa kule milimani,
ili msitende katika nchi mwingineo ili kuimiliki.
ili muzitende katika nchi muingiayo kuimiliki.
Sishikeni basi
Zishikeni basi hizi sheria zangu mkazitende.
mukasitende, maana hii ndiyo hekima yenu
Ati sheria za Mungu zile amri 10 ambazo moja yake inasema usitaje jina la Bwana wako bure, hiyo ndiyo hekima yenu.
na akili zenu
Na ukiwa unajua sheria za Mungu, wewe uko na akili.
pachoni pa mataifa
Ati unapoenda mahali kuna watu wa mataifa, lakini wewe unajua siri za Mungu, unatii amri za Mungu, wewe utaambiwa ni mtu mwenye hekima.
watakaosikiliza amri hizi zote,
Wale watakaosikiza amri za Mungu zote watasema hakika.
nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Ati watu watakaokuwa wanatii sheria za Mungu, wanatii vile Mungu anavyosema, wale watu watakaoambiwa hawa ni watu wenye akili. Some kitabu cha Kutoka 25:16.
25:16 kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Inasema hivi: kisha tia ndani ya sanduku huo
Mungu anamwambia Musa katika lile sanduku ambalo Musa alikuwa ameweza kulitengeneza, atie ndani ushuhuda nitakayokupatia.
Ushuhuda nitakaokupa. Naye fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5.
Ni asante sana msomaji wangu. Ati ya kwamba kile kilichokuwa kinawekwa na Musa ndani ya sanduku ilikuwa ni ushuhuda. Amri 10 za Mwenyezi Mungu ni ushahidi kwa wale wote ambao watakaokuwa wanawaendea watenda dhambi. Kwa hivyo ikiwa ni mtenda dhambi na mwingine akuwa ameokoka, ili uweze kumuokoa utaenda na ushuhuda ambao ni sheria za Mwenyezi Mungu. Na hii ndio inahubiriwa na wachungaji wote na watumishi wote. Mtu anapoenda kuhubiri anakuambia usiibe, usizini, usifanye hili, enda kanisani. Hiyo yote ni sheria za Mungu, na huo ndio ushuhuda wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ushuhuda si ule watu wanatoa wa roho zao. Mtu anaposhikwa anapelekwe kule korokoro na anapelekwe kotini, labda alikuwa ameiba kitu cha mtu na amesingiziwa, uitwe uende ukawe shahidi yule mtu hajaiba. Ukienda pale kotini hutaenda kupeana habari zako, utaenda kushuhudia yule mtu hakuweza kuiba kitu cha mtu fulani. Vivyo hivyo katika Kristo, jinsi tulivyo na hekima kwa mambo ya ulimwengu, inafaa tuwe na hekima katika neno la Mungu. Unapoambiwa utoe ushuhuda wa Yesu, utaenda kuelezea mambo ya Yesu, lakini si mambo yako. Na tukaambiwa kwamba Musa aliweka ndani ya sanduku lile ushuhuda. Amri 10 ndizo ushuhuda wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa utaweza kutoa ushuhuda wa Mungu, tutapata mshahara. Tukitoa ushuhuda wa roho zetu, hatuna akili. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja aweze kujiuliza. Dunia yetu inapofika mwisho, vita vinapoendelea katika ulimwengu, Yesu anapoenda kutoka pale mlangoni, utakuwa upande gani? Kwa hivyo mimi sina mengi, nimeweza kumalizia yangu, na nikasema ikiwa unataka kujua maneno ya unabii huo wa Marekani, jinsi Yerusalemu ilivyoweza kuangamizwa, hapa niko na baadhi ya vijitabu. Kuna hiki kimoja kinaitwa The Great Controversy, tuko na Desire of Ages ama Tumaini la Vizazi Vyote, tuko na Agano la Wokovu. Vitabu vile ni kweli tungependa kuwapatia bure bila hela, lakini kuna gharama ambayo watu wataweza kurudisha. Kitabu kile ni kitabu kikubwa na ni cha thamani katika maisha yako. Kitabu kile ni shilingi 100. Kama uko na 100 unaweza ukapata kitabu kile ambacho kitakufunulia mengi yaliyofanyika enzi za giza, na nikakuelezea Biblia tunazozitumia. King James ililetwa mwaka wa 1611. Ujiulize huko nyuma kabla haijatafsiriwa kulikuwa kunaendeleaje. Majibu na maswali yako kwenye kijitabu hiki. Ukitaka kujua habari za Yesu, kuna Tumaini la Vizazi Vyote. Kwa hivyo kama uko na 100, una uwezo wa kuchukua kile kijitabu unapokaa, unapokuwa nyumbani, unapokuwa kwenye stage umepumzika, unasoma kile kijitabu na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo Bwana wabariki. Naweza kumrudishia MC ndio aweze kuendelea na mahala hapo pengine. Asante.
Asante, tumeshukuru kwa fundisho